Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu hapa yamekuwa ni mengi. Kuna watu ambao wamekuja hapa kumuunga mkono mwanadada Mange Kimambi kwa shepu ya mwanadada Zari the Boss Lady. Hii ni video ambayo iliweza kupostiwa kipindi cha nyuma, na Mange Kimambi pia kuzungumzia, lakini pia watu wanamwambia kwamba Mange Kimambi huwa anapenda sana ugomvi kwa sababu ukiangalia Zari the Boss Lady sasa hivi hamzungumzii chochote. Zari the Boss Lady wala hajawahi kusikika akimtukana Mange Kimambi, ila Mange huwa akiona kidogo insta yake imepoa, mashabiki wa Zari wanasema kwamba akiona insta yake imepoa haina nguvu, inabidi atafute kiki kupitia mwanadada Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ndo kiki, Zari ndo kiki ya mjini. Kwa kuwa amechukua hiyo video ameamua kuiposti ili watu wamcheke. Watu wanasema kwamba shape la Zari the Boss Lady imekuwa kama vile kama ngamia, yani shape limekuwa la ovyo. Angefanya surgery lakini hiyo surgery ameikosea sana. Angefanya surgery ikawa ni simple tu. Watu wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch ndo amependeza kwenye surgery, surgery yake imeendana na mwili wake, lakini Zari the Boss Lady surgery yake aliyoifanya imepitiliza kiasi kwamba kila mtu anakuwa anajua huyu kafanya surgery, huyu kafanya surgery. Kwa mfano kuna shabiki mmoja anasema kwamba huyu walimsajali vibaya, tako limekuwa kama vile nundu ya ngamia. Kwa hiyo surgery yake ilienda vibaya, kalio lake moja limekuwa kama vile nundu ya ngamia. Sasa ndo surgery gani ya hivyo? Tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na Mange Kimambi, afu tuone pia watu wanaendelea kusema nini kwenye comments. Kama tutoka kuangalia, huyo akasema kwamba surgery wamemkosea, kalio lake limekuwa vile nundu ya ngamia. Wanasema kwamba yani hata hajapendeza kabisa, limekaa vibaya mno. Wanasema kwamba woi, wala asilitamani hata, halivutii kabisa, yani hajapendeza kabisa Zari, kwenye surgery walimkosea mno. Wanasema kwamba kwa nini lakini jamani, eti kama vile nundu ya ngamia. Wanasema kwamba ni kweli kabisa, lakini surgery ya Zari the Boss Lady walimkosea, maana ilionekana kabisa hata kama ni mtoto mdogo anasema huyu mama akafanya surgery. Wanasema kwamba ni kwa sababu ana kiuno cha juu, unless waliweka kwa mapaja. Wanasema kwamba mtume eti ana kiuno cha juu. Wanasema kwamba sio sababu, wangemjaza hipsi angependeza. Sasa amefanyiwa surgery halafu hipsi, amefanyiwa surgery ya tumbo na pia makalio nyuma, halafu wakamjaza, halafu hips wakasahau. Hapo ndo lipokosea. Ana anaonekana ni waajabu ajabu sana. Jamani, du, eti kalio kama nundu ya ngamia jamani, ila Watanzania mna mambo kweli kweli. Wasa mtu wangu, hii ni X grade, hii inaitwa X granted. Wasa kwamba tumbo aliambatani kabisa na kitu alichowekewa nyuma. Yaani kiukweli amekuwa wahovyo mno. Wasema kwamba yani nimecheka mpaka naumwa tumbo jamani. Wasema kwamba nimecheka sana, watu mna maneno si mnatoaga wapi? Eti kalio kama nundu ya ngamia. Wasema kwamba ana kiuno kama cha breki ya Honda. Yaani kiukweli aliharibikia hii surgery aliyomfanyia, muombe akamdai pesa yake. Aliharibikia mno. Mange Kimambi, mimi nakukubali sana kiukweli. Wasema da, makalio ya mchongo yanajulikana kabisa. Yaani asante Mungu kwa uumbaji wako. Mnapenda makalio kumbe da, poleni sana. Yetu ni OG kabisa. Maskini. Sasa hivi wananunua Wananunua na wameachoka ya kununua. Wanataka flat screen wanaume wengi. Mtateseka sana wanawake, mnaohangaika. Itafikia wakati mashape makubwa kama haya wanaume watasema wayataki tena. Alafu watataka flat screen za kina Mange Kimambi. Alafu sasa ndo mtaanza kupoteana tena, kuanza kupunguza makalio yenu. Wanaume ndo yani yote haya wanawake wanafanya kwa sababu ya kuwafurahisha wanaume. Leo wanaume watakuja na agenda nyingine, wanataka mwanamke ambaye hana makalio makubwa, watabadilisha tena. Wasi kwamba Zari nampendaga sana, lakini hiyo shape hapana kwa kweli. Bora aivalie gauni, lakini akivaa vinguo vya hivyo ndo anaharibikia kabisa. Yani hiyo shape haendani nayo kabisa. Yani mimi nasema siko baya, kama atachukia achukie, lakini kiukweli hiyo amezingua. Unasema kwamba zunguka dunia nzima hutawahi kuona kalio la hivyo. Kwanza Mungu hajawahi kumuumba mtu mwenye kalio la hivi. Tako kama limetengenezwa kwa fundi carpenter. Jamani, hii ni issue ambayo haitakiwi kuvumilika. Wasema I have started again, give us a break. Tupo katika mwezi mtukufu, usitaki kuanza kugombezana na Mange Kimambi sasa hivi tena. Mange Kimambi mwache Zari wetu jamani, mwache. Wasema kwamba anampenda Zari lakini kwa huu muonekano hapana. Wasema kwamba your nightmare, huwa hulali bila kumwongelea Zari the Boss Lady. Haulali kabisa, upate usingizi mbwa wewe. Wasema acha uchokozi wewe. Wasema kwamba ila Mange umeamka asubuhi unamwongelea Zari. Wasema kwamba Mange Kimambi mpumzishe mdada wa watu utamuua. Wasema kwamba ila Mange umeamka na msongo wa mawazo unamwamkia mdada wa watu. Wasema trako bila hips linakuwa la ovyo kweli kweli. Kwa maana yake kikubwa ambacho wanasema watu hapa ni Zari the Boss Lady, shape lake, kalio lake kutengenezwa likawa kubwa, alafu akashindwa kuweka hips, ndo alikuja akavuruga kabisa. Lakini kama angekuwa na mahips ya kutosha basi angependeza sana. Wasema huyu mtu mzima hovyo naye anahangaika na dunia mpaka kuni block eti ndo nini jamani. Wasema jamani, Waturuki sasa wanazidisha, walichomfanyia Zari the Boss Lady sio poa. Ameharibikia mno, yani angekuwa kama alivyokuwa mwanzoni alikuwa kidogo ni mzuri, halafu amefanya SURGERY anashindwa kuweka hips, amekuwa ni kama vile kituko kweli kweli. Wasema ila Mange mchokozi mno, kwa hiyo shape ya tembo. Wasema kwamba sasa unampa airtime ya nini? Mimi sijapenda kabisa. Zari the Boss Lady inabidi umwache tu, yani usimpe airtime yoyote. Wasema kwamba hivi amna hakika hili ni tako kweli? Kabla sijasema chochote. Wasema mbona ghafla tena jamani kafanywa hivi ndugu yetu Zari, kuna nini? Wasema dada wa taifa wamedukua akaunti yako au? Wasema dada Mange hujafunga kwani? Maana sio kwa uchokozi huo unawachokoza watu ambao wapo kwenye mfungo wa mwezi Ramadhani, utapata dhambi bure. Wasema mbona wewe usiweke hicho kigodoro, unakaa kama mbu, umekuwa na shape isiyoeleweka. Wasema kwamba zunguka dunia nzima, kalio kama hili huwezi kulipata. Kwa hiyo hamtaki kuja kuchagua jamani. Why lakini why? Njoo uchague then niambie ipi umeipenda, mimi nitakupatia. Ni nini hizo nauza? Wasema kwamba Mange wewe mwenyewe unatumia sana bila filter, hata shetani angekuogopa. Umepauka kama tako la mzee. Wasema alitaka kuwa kama la Hamisa. Sasa Hamisa akamhonga dokta naye akasema usintanie, kalieka kama daraja la Mfugare. Yaani limekuwa shepu shepune. Wanasema kwamba Mange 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 Mange, unajua umemisi sana, umemisi tukinao ndo maana unamsumbua. Wasema kumekucha kumekucha, uwi dada, hii akaunti tunaipenda, hatutaki mambo ya kufungiwa tena. Wasema baada ya kukojoa ukalale unatafuta uchokozi na Mange Kimambi bana, wewe sio mtu mzuri, unapenda sana ugomvi. Na tumeshaona ndo mipango yako hiyo. Wasema baada ya okay, wasema kwamba haya bana, tumeshakuelewa, ila we Mange ni mkorofi sana. Zari ashaacha kuzungumzia wewe, lakini wewe hautaki kuacha kumzungumzia Zari the Boss Lady. Shida ni nini jamani? Hebu mpumzishe basi dada wa watu, unaboa eh? Unaboa sana. Wasema kwamba Zari the Boss Lady OG, mtasema sana, lakini huyu hapa ni habari yao. Wasema kwamba sema chochote angalau na mimi nitafurahi. Wasema kwamba nimeshtuka kweli kweli hilo tako la Zari.